Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko hapo chini ya video hii ambao unaiona, ambao limeandikwa neno subscribe, na ikiwa bado hujabonyeza neno hilo jekundu, unakuwa upati fursa ya kuweza kuwa wa kwanza kuweza kupata video zetu, taarifa kemkem za kimichezo ndani ya saa 24 zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umeweza kubonyeza neno jekundu hilo lililoandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele, basi bila shaka hapo unakuwa sehemu ya wanafamilia ambao wanapata taarifa zetu ndani na nje ya Tanzania saa 24. Kitu rahisi kabisa ambacho unatakiwa kufanya ni kufanya hivyo, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa sehemu ya watu pekee wanapata taarifa. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania, ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya si nyingine bali unazungumzia klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita wakiweza kuhakikisha wanatetea kombe lao, na umeweza kushuhudia msimu huu mpya wameweza kuanza vizuri. Raundi nne ambazo tayari wameshaweza kucheza, wameondoka na sare tatu, ikiwa wameweza kupata draw moja ambayo waliweza kudraw dhidi ya Azam. Kwa hiyo sasa hivi wanashika nafasi ya tatu ndani ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kumbuka Yanga na michezo minne, lakini wengine wote ambao wako juu ya Yanga wenyewe wana michezo mitano. Kumbuka Simba ana michezo mitano tayari ameshaweza kucheza na mchezo ambao alicheza jana, na Mungu ambaye anashika nafasi ya pili naye ana michezo mitano akiwa na alama 11. Kwa hiyo Yanga anachohitaji ni alama tatu na magoli mengi zaidi ili kuweza kukaa juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Ukiachana hivyo, Yanga na mchezo leo hii, mchezo muhimu kabisa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa raundi hiyo ya tano, mchezo ambao anakwenda kukutana dhidi ya Ruvu Shooting, ambapo Ruvu Shooting yeye anashika nafasi ya nne kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo akimfuata Yanga utakuwa ni mchezo mzuri kweli kweli, lakini kuna watu ambao ndani ya kikosi cha klabu ya Young African watakosekana katika mchezo huo, lakini hii tunaweza kusema kwamba ingekuwa ni vyema wangeweza kupatikana, ingempa wasaa mzuri kocha Nasreddine Nabi kuweza kukipangilia kikosi chake kwa ule ubora na kwa amani ambao wanahitaji, kwa sababu hapo mbele kuna mchezo muhimu kabisa wa klabu bingwa barani Afrika, hivyo wanawahitaji wachezaji wakiwa timamu. Kwa hiyo kuna watu ambao leo hii labda wangeweza kuanza na wengine wakapata nafasi ya kupumzika kwa ajili ya mchezo wa tarehe 8, lakini kuna watu ambao wanakosekana katika mchezo huu wa leo. Wa kwanza kabisa unazungumzia ni Khalid Aucho, kiungo huyu. Yeye unafahamu kwamba aliweza kupata majeraha kuna mchezo uliopita, kwa hiyo mwalimu anashindwa kumtumia na bado majeraha yake wanaendelea kuweza kumpatia matibabu. Huku mtu mwingine unazungumzia Gael Bigirimana, unafahamu bora wake na yeye kiungo huyu, na yeye anakosekana katika mchezo huu kwa sababu ya majeraha ambayo bado yanamsumbua. Kwa hiyo na yeye anakuwa ni sehemu ya miongoni mwa watu ambao wanakosekana katika mchezo huu. Huku unazungumzia Jose Ducapel Moloko, na yeye anakuwa ni sehemu ya wachezaji ambao hawatokuwa sehemu ya kikosi cha leo. Kwa hiyo litakuwa kama pigo kwa kikosi cha Yanga. Huku mtu mwingine ambaye anakosekana sasa katika mchezo huu ni bwana Aziz Ki. Unafahamu kwamba Aziz Ki alikuwa kule aliitwa kwenye kikosi chake cha timu ya taifa ya Burkina Faso kuna michezo kule nchini Morocco, lakini baada ya Yanga kuweza kutoa taarifa kwamba mchezaji wao aliweza kukumbwa na ile kashikashi ya corona ambapo aliweza kupimwa na akakutwa na viashiria hivyo. Kwa hiyo akawa amewekwa sehemu ya kutulia kabisa, kila mmoja anafahamu, na vipimo viliweza kufanyika na vinasubiri majibu kuweza kutoka ili kuweza kuwahi huku kuweza kuja kucheza, kwa sababu lazima waweze kupima mara ya kwanza na wapime mara ya pili kuweza kujihakikisha je, yuko sawa, yuko fiti, alafu ndio waweze kuruhusiwa kuweza kuondoka huko.
Na kuweza kurejea hapa Tanzania kwa ajili ya kuweza kuiwahi klabu yake ya Yanga ambayo inaelekea katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wengine wote watakuwepo na watakuwa sehemu ya mchezo. Pia mwalimu Nasreddine Nabi ameweza kutuhakikishia kwamba yule mzee wa kasi, mzee wa mbio za tishio kwelikweli ambazo tulikuwa tumeweza kuzimiss ndani ya msimu uliopita, nazungumzia Tuisila Kisinda, atakuwa ni sehemu ya watu ambao watatokea katika mchezo huo. Kwa hiyo Tuisila Kisinda anacheza, hiyo ni official kabisa, imeweza kutolewa na kocha Nasreddine Nabi. Kwa hiyo utawakosa hao wengine, lakini Tuisila atakuwa ni sehemu ya kikosi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wako.